Amen. Nisalimie tu hewani kama unaniona. Haleluya. Amen. Natumai ya kwamba uko salama, uko mzima na Mungu amekulinda na amekufanikisha kwa mambo yako ambayo ulikuwa unayafanya katikati ya wiki. Asubuhi ya leo nahisi vizuri kwa sababu Mungu ameniwezesha kuona siku hii ya leo na amenipa nguvu na amenipa neema ya kusimama mbele yenu ili kuwaletea ujumbe ambao Mungu aliweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa sisi zote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ningependa kuwakumbusha hivi. Najua wengine huenda tunajua, lakini wengine labda tumesahau ya kwamba we are on a journey, ama tuko kwa safari. Na kwa sababu tuko kwa safari, mtu ambaye ako kwa safari huwa anaona progress yake, akiona kwamba ameingia kwa maeneo mapya, maeneo ambayo sio yale alikuwa kwa dakika ama saa chache ambazo zimepita. And that's why Christians should refuse the spirit and life of stagnation. Kanisa linapaswa kukataa maisha ya kukaa mahali pamoja, miaka nenda miaka rudi. The message that was being preached on 2011, 2006, upate is the same, same message that you are receiving. The message of maintaining purity, being holy, not doing or engaging into sin. That's called a basic. Tunastahili kutoka huko tuingie kwa maeneo mengine ya kula chakula ambacho ni kigumu, chakula cha rohoni. Kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza pale tunaambiwa ya kwamba mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mfanyikazi, kwa sababu mali ya baba yake huwa inawekwa chini ya wafanyikazi mpaka ule wakati huyu mrithi atakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna mambo Mungu hawezi akaachilia juu yako, because you don't have the capacity, you don't have the ability of maintaining those things. Kuna baraka ambazo tunaomba sasa hivi, lakini haziwezi zikaachiliwa kwa sababu hatujafikia kiwango cha kuweza kudumisha zile baraka na kukaa vile Mungu anatamani tukae tukiwa na hizo baraka. Kuna mtu sasa hivi akifikishwa kiwango fulani atakosana na watu kwa sababu hana hekima, hana Kule kujua ama maarifa ya kutoka kwa Mungu, kujua kumaintain hiyo level. Na ndio maana wengi wetu tumekaa katika kiwango kimoja because there is no growth taking place in us. There is no growth. Yes, mwili unakuwa, but the inner man ako tu mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So we should purpose to grow in the spirit. We should purpose to mature spiritually, because this is what God desires from us. Ili tukaweze kufurahia viwango vipya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuletea ujumbe unaosema I am the salt and light of the world. Mimi ni chumvi na nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliokoka mpendwa, wewe ulifanyika kuwa kiumbe kipya, na kuna kitu ambacho kiliwekwa ndani yako. Wakati haukuwa umeokoka, ndani yako kulikuwa na giza, hakukuwa na nuru. Ndani yako kulikuwa tasteless. Lakini wakati Yesu alikuokoa, akaweka taste, akaweka ladha ndani yako. Na kwa sababu uko na ladha na uko na nuru ndani yako, basi wewe ulimwengu unakungojea. Ndio maana maandiko inatuambia ya kwamba ulimwengu unangojea dhihirisho ya wana wa Mungu waweze kudhihirika, kwa sababu we carry the answer of the world. This world has so many questions, but we believers have these answers. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo, kwa sababu ulimwengu unatungoja, mataifa yanatungoja, sisi hatukuokoka kwa ajali. There was a divine purpose. There was a divine reason. Kwa nini tuliokoka? Kwa sababu Yesu Kristo alitaka tuweze kusaidia ulimwengu uweze kuwa na ladha na ulimwengu uweze kuwa na nuru, kwa sababu ulimwengu umejaa giza. Bwana Yesu apewe sifa. I want us to open our Bibles in the book of Matthew chapter number 5, verse 13 and 14. Matthew, the book of Matthew chapter number 5, verse 13, the Bible says, "You are the salt of the earth. But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing, but to be thrown out and trampled underfoot by men. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house." Verse number 16. "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Na wanafunzi ulimwengu wa sasa ni believers, the followers of Christ Jesus. Anazungumza na sisi sababu wakati huo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, na wakati huo chumvi ilikuwa ya dhamana sana. Hata ukiangalia kuna vikosi vya askari ambao baada ya kushinda vita walikuwa wanatunukiwa chumvi, kwa sababu ilikuwa ya dhamana sana. Na Yesu akawapatia mfano huu wa chumvi kwa sababu alikuwa anapatiana mifano ambayo wataelewa kwa urahisi. Na hata siku za leo ukiangalia, tunatumia chumvi si kwa chakula tu, lakini chumvi inatumika mahali tofauti tofauti. Lakini tukiangazia upande wa chakula, tunajua kwamba chumvi huwa inatumika kama a preservative substance ya kuhakikisha kwamba kama ni nyama haitaoza. Na tukiangalia katika ulimwengu kuna uozo. Ulimwengu uko na uozo. Ningependa tuende pamoja wapendwa. Kuna mambo ambayo yanafanyika kwa ulimwengu ambayo ukiangalia unaona a decay in the world. Na sisi kama chumvi ya ulimwengu tunatakiwa tuweze kupreserve the world na tuitenganishe na uozo huo. Na tunaposema the world hatumaanishi mchanga, tunamaanisha wanadamu ambao Mungu aliwaumba akiwa na kusudi jema. Na kwa sababu dunia hii iko na Mungu ambaye anatawala dunia hii, ambaye ni Shetani. Shetani ameleta uozo katika dunia. Na kwa sababu sisi ni chumvi ya dunia, tunatakiwa tuweze kutenganisha dunia na uozo huo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatufai kukubali watoto wetu waweze kuangamia kwa sababu ya uozo wa dunia. Kuna mambo ambayo yamechipuka, na Mungu asaidie kizazi hiki, kwa sababu kuna mambo mabaya ambayo shetani anaendelea kuyafanya na kuyatengeneza, akilenga kanisa, akilenga wateule, akilenga wale ambao wanaitanishwa na jina la Bwana wa mabwana. Lakini kwa sababu sisi wale ambao tumeokoka, kuna ukweli ambao umewekwa ndani yetu. And that's why the Bible says that they shall know the truth and the truth shall set them free. Najua ya kwamba mtu ambaye amejua ukweli, kuna uozo hautafanyika ndani yake, kuna uozo hautaweza kuingia kwa mahali ambapo anaishi, kuna uozo hautaweza kuingia kwa eneo ambalo anafanyia kazi, kwa sababu yeye ni chumvi ya dunia. Kwa hivyo ataweza kuweka ladha na kuondoa kila uozo na kuhakikisha kwamba makusudi ya Bwana yameweza kutimia kwa maisha ya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana Wakristo tunastahili kuwa more sensitive, kwa sababu tuko na purpose na tuko na kusudi ambayo tunatakiwa kutimiza in our generation.
Amen.
Kuna mambo haufai kukubali yafanyike karibu na wewe. Kuna Haufai kukubali ufanyike karibu na wewe. Na hata tukiangalia kwa familia, unaona kuna patterns ambazo sio za kawaida. Huu ni uozo. Unaona vijana wanapotea kwa mambo ya dunia, wengi wanabebwa na raha za dunia. Huu ndio uozo tunaozungumzia hapa. Na sisi kama chumvi ya dunia, we are supposed to prevent that, to conserve the world. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia ladha mahali ambapo hapana ladha. Wakati Yesu alikuja hapa duniani, kwa sababu yeye alikuwa chumvi ya ulimwengu, aliweka ladha ulimwengu, na ndio maana tumepatikana, ndio maana tuko mahali hapa tukisema Yesu ni Bwana, kwa sababu sisi hatukuwa wa maana, hatukuwa tunaweza patikana, lakini kwa sababu Yesu alikuja na akaweka ladha ndani yetu, ndio maana tuko mahali hapa na tuko na haki ya kusimama mbele za Bwana na kusema Yesu ndiye Bwana wetu. Wapendwa, we can change our world. Tunaweza kubadilisha dunia yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua wakati Mungu alimuumba mwanadamu na akamweka pale katika shamba la Edeni, ukiangalia neno Eden ina maana tofauti. Mahali ambapo presence ya Mungu ilikuwa inapatikana, mahali ambapo mbingu ilikuwa imefunguka, mahali ambapo Mungu alikuwa anashuka na kuongea na mwanadamu. Yaani pale palikuwa kufurahia na kushirikiana na Mungu na kuwa na ile fellowship na Mungu. Mwanadamu alikuwa anaenjoy uwepo wa Mungu. Lakini ukiangalia wakati huu, wapendwa, hawaenjoy, hawafurahii uwepo wa Bwana kwa sababu wamekosa kujua ya kwamba ndani yao kuna chumvi ambayo inatakiwa kutia ladha mahali ambapo hakuna ladha. Kazi yako ambayo haina ladha, unatakiwa kuitia ladha na kuanza kufurahia na kushukuru Bwana kwa sababu ya yale mambo yamefanyika. Lakini ukiangalia utapata Wakristo wanaishi maisha ambayo sio yao, wanaishi maisha ya giza, wanasumbuana na dhambi. Na Yesu Kristo alifanyika mwenye dhambi, tufanyike mwenye haki, tufanyike wenye haki. Alifanyika laana, tufanyike baraka. Lakini ukiangalia wapendwa, familia zao zimejaa vitu ambavyo si vya kumfurahisha Mungu. Wamekosa kujua that they can change their world, they can season their world in the name of Jesus Christ. Na mpendwa, akipata hekima hii, utatengeneza Edeni yako ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo unaenda, mahali ambapo unafanyia biashara yako, utatengeneza your Eden. Mahali ambapo utaweza kukutana na Mungu, mahali ambapo utaweza kuita Mungu na aweze kushuka na aweze kukutendea, aweze kufikia mahitaji yako, because you have known your power and your authority and what you can. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. You are the salt of the world. Wewe ndiye deliverer wa familia yenu. Kama umeokoka peke yako kwa familia yenu, niliwapatia stori yangu hapa ya kwamba mimi ndiye nilikuwa wa kwanza kuokoka nyumbani, na wakati niliokoka, Mungu aliniweka mzigo wa kuombea familia.
Na nikatafuta wale ambao ni wazee, nikawauliza ni kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa hii familia kabla sijazaliwa, kabla wazazi wangu hawajazaliwa. Na nikaambiwa mambo mengi, nikaambiwa vituko mingi ambavyo vilifanyika kwa familia. Na kwa sababu nilijua that I am the salt of the earth, and I can season the earth, and I can create another world, nikaingia kwa maombi na nikaanza kubadilisha hali, na nikaanza kufungua wale walikuwa wamefungwa na wengine ambao walikuwa wanasema wanataka kujiua. Nikakataa mambo kama hayo, na wakarudiwa na ile wakarudiwa na ile akili ya kiungu ya kuona ya kwamba kuna maisha ambayo Mungu anatamani waishi, na some patterns ambazo zilikuwa zinaendelea kwa familia, patterns za kifo. Tulikuwa tunazika watu like every other year, tunazika watu. Lakini wakati niliokoka na nikajua I have the power, I have the authority, niko na nguvu, ninaweza nikabadilisha hali, na nikajikataa, nika sacrifice my time, nika sacrifice my resources, nikaingia kwa maombi pamoja na kusimamisha sadaka, na mambo yakabadilika kwa familia yetu. Na kutoka mimi peke yangu kuokoka nikiwa wa kwanza, wale wengine wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. You need to understand this, that you have a special role to play in this world. Na itaanza na wewe, itaanza ndani yako. Kuna yale maeneo Mungu anatamani uweze kuingia, na hautaingia hayo maeneo kiurahisi. Haya maeneo si ya watoto, hata wale wazee. As long as uko hai, usiseme umezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiseme umezeeka. Mwaka mmoja ni mkubwa sana, miaka miwili ni mikubwa sana. You can do exploits. You can turn the world upside down. Bwana Yesu apewe sifa. When you understand that you are the salt of this world. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, tumesoma pale chini ikatuambia kwamba sisi ni nuru, nuru ya ulimwengu. Dunia hii wapendwa, imejaa giza. Yale mambo yanafanyika kwa dunia hii wapendwa, dunia inahitaji nuru. Unasikia mama ameua watoto wake wote na akajiua. Unasikia baba ameua mke na ameua watoto na akajiua pia. Vitendo viovu vinaendelea. Unashindwa dhamiri ya hawa watu imeenda wapi? Lakini kwa sababu dunia imejaa giza, ukisoma Genesis chapter number 1 verse 2, ya kwamba dunia yote ilikuwa imejaa giza na ilikuwa ukiwa, ilikuwa formless. Bwana Yesu asifiwe. Nothing was good. Kulikuwa na giza tu. But one thing that is very good about that verse, the Spirit of God was hovering over the waters. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na Roho Mtakatifu ndani yako, na kwa sababu maneno ya kinywa chetu yako na nguvu ya kuumba. Nisikize vizuri mpendwa, maneno ya kinywa chako yako na uwezo wa kuumba, kwa sababu wewe umeumbwa na mfano wa Mungu Baba yako. Na ukisoma pale chini mstari wa 3, Genesis chapter 1 verse 3 inasema, na Mungu akasema kuwe na nuru, na nuru ikawa. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani kuona Wakristo ambao wanafanyisha Ukristo wao kazi. Natamani kuona Wakristo ambao wamechoshwa na hali, wamechoshwa na maeneo, Mahali ambapo mambo hayaendi sawasawa. Natamani kuona Wakristo ambao watasimama na kukataa vitu vingine ambavyo vinaendelea katika maisha yao. The Bible says the power of death and life is in the power of the tongue, and those who love it, they shall eat the fruit thereof. I want to declare today, there is power in your tongue, and if you're going to use your tongue well, you're going to eat the fruit in the mighty name of the Lord Jesus. Learn to use your tongue properly.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kufinyiliwa na mambo and you have the tongue. That is one of the powerful organs that we have. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yeremia aliambiwa na Mungu, jambo la kwanza Mungu aliguza ulimi wake na akamwambia, sasa nimekutuma, enda ukavunje, ukabomoe, ukaharibu na ujenge tena. Yeremia hakupewa jembe, Yeremia hakupewa nyundo, Yeremia hakupewa vyuma, alipewa nguvu kutoka kwa ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana haufai kunyamaza. Ukiona your prayer life has gone down, that is the plan of the devil to pin you down. I refuse to be pinned down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I refuse to be silenced. I will never silence in the name of Jesus Christ. And whatever you declare, it shall happen. Whether good or bad, it shall happen. Whatever you confess, it shall come to pass.
Amen.
Na wakati nilisoma na nikajua hivyo, mimi huwa siongei ovyo ovyo. I'm very careful of what I'm speaking. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wetu tumesema maisha ni magumu, na ndio maana maisha ni magumu kwako. Because there is power in the tongue. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome mstari mmoja kabla nimalize. Tumeambiwa the light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Yaani nuru yako ing'ae kwa watu wengine.
Amen.
Watu wanastahili kukuona wafurahie kwa sababu wanajua utawapatia msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengine tukionekana, watu wanakimbia kwa sababu you are a bother to them. Unakuwa burden kwao, unakuwa mzigo kwao kwa sababu ya matendo yako mabaya. Kitabu cha Ephesians tunaambiwa ya kwamba wanadamu walipenda giza sana, walipenda giza sana. Let me give you the exact verse. Ephesians 5:8. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ephesians 5 verse number 8 inasema, for you were once darkness, but now you are light in the Lord. Walk as children of light. Ukisoma pale juu kabla ya mstari huo, kuna mambo kadhaa yamesemwa, na hayo mambo yanaonyesha giza. Na ukiona mambo haya katika maisha yako, automatically unajua ya kwamba kuna giza ndani yangu. But the Bible says in that verse, verse 8, for you were once darkness, ya kwamba mwanzo mlikuwa giza, lakini sasa mumefanyika kuwa nuru katika Yesu. Sasa tembeeni kama wana wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hautang'aa ama nuru yako haitang'aa kwa watu wale wengine kama bado kuna giza ndani yako. Maandiko yanasema jicho lako ni taa ya mwili wako, na kama jicho lako ni mbaya, basi mwili wako wote utakuwa na giza. Na maandiko yanasema pale chini, hilo giza litakuwa kubwa sana. Kuna wengi wetu tukisema jicho ina symbolize truth ama knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hauna truth in you, kama hakuna knowledge in you, kumaanisha ya kwamba kuna giza ndani yako na mwili wako wote uko na giza. Na kwa sababu mwili wako wote uko na giza, yale mambo unafanya ni mambo ya giza. And that's why we have so many people in church that are doing things that are not pleasant before God. Kwa sababu kile kiko ndani yao ni giza. Hawajakubalisha nuru ing'ae ndani yako, ndani yao, ili waweze kusaidia wengine, ili nuru ambayo iko ndani yao ing'ae kwa watu wengine. Situkubalishe nuru ambayo iko ndani yetu ing'ae, isaidie wale wengine. Tungekuwa hapa ni usiku, tungekuwa tumewasha hizi taa, na kwa sababu taa zikiwashwa zina serve the purpose ya kusaidia watu kuona. Ukifungwa macho sasa hivi hautaweza kuona and you will be uncomfortable. Hautakuwa comfortable kwa sababu kuna giza ndani yako. Wakati mwingine sikuwa na taa kwa nyumba yangu, sasa nikitembea, sababu unaweka tu mkono mbele, unaenda ukipapasa, na kwa sababu mkono hautaona hapa chini, unastukia mguu umegongwa, sababu mkono hauwezi ukaona. Lakini kama jicho lako ni sawa, utaona vizuri na mwili wako utakuwa na nuru. Vivyo hivyo, kama jicho lako ya rohoni liko sawa, mtu wako wa ndani atakuwa na nuru na atang'aa, na maisha yako yatakuwa mema na utasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utasaidia ulimwengu kwa sababu uko na nuru ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Let's understand this and walk as children of light. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae mambo yote ya giza. Yule ambaye ameokoka, niko na verses nyingi, kwa sababu ya muda sitaweza kuzisoma zote. But you can read John chapter 1 verse 5. You can note these verses somewhere. John chapter 1 verse 5. Write John chapter number 9 verse 5. John chapter 12 verse 46. You can also write John chapter 8 verse 12. And finally, I will read John chapter 3 verse 19. John chapter 3 verse 19. And this is the condemnation, that the light has come into the world, and men loved darkness rather than light, because their deeds were evil. Bwana asifiwe. Ya kwamba nuru ikaingia hapa duniani, hapa ulimwenguni, lakini wanadamu wakapenda giza sana kuliko nuru. But I thank God, maana maandiko ukisoma John chapter 1 verse 5 inasema nuru wakati ilitokea tu, the darkness did not overcome it, because the light has power than darkness. Bwana Yesu asifiwe.
So if there is light in you, you will overcome every other power. You will overcome the works of darkness,
Mm-hmm.
the works of the devil. You will overcome them. Hautasikia tunang'oa mapepo kanisani.
Mm.
No. Kwa sababu watu wamejua ya kwamba I am light, na kwa hivyo hakuna devil, hakuna pepo imekubaliwa kuingia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine nilikuwa safari na nilikuwa nimesafiri kwa muda mrefu, msimu huu wa corona, na wakati nilifika mahali nilikuwa naenda nikasikia homa na nikasikia vizuri hiyo ni ile inaitwa corona, lakini Roho wa Mungu akanikumbusha hakuna ugonjwa umeruhusiwa kuingia kwa mwili wako.
Mm.
Na nikasema homa, huwe wewe ni homa, huwe wewe ni corona, haukubalishwi kuingia kwa mwili wangu. Na sijui vile iliisha. Ningesema ni corona, maybe ningeenda hospitali, kwa sababu kila unaamini ndicho huwa kinafanyika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo yanafanyika kwa maisha yetu, na sisi wapendwa ndio tumekubalisha yafanyike.
Mm.
Nasikia kama hiyo ni malaria. Hiyo ni malaria. Hebu niletee dawa. Nani amekupima akakuambia ni malaria? Nasikia hiyo ni pneumonia. Nani amekupima akakuambia ni pneumonia? Wewe umejipima ukapata results zako na ukaweka tiki. Na ukiweka tiki, shetani anapeleka hiyo mbele za Mungu, anamwambia kijana yako fulani fulani amesema ako na pneumonia, na pneumonia inakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejiitia vifo wakiwa hawajui. Kuna watu wamejiitia ajali wakiwa hawajui. Na hii gari vile inakimbizwa ni kama itafanya accident. Kabla muda mchache mnagongana na gari ingine. Wewe ndiwe uliita accident ikakuja. Bwana Yesu asifiwe. Because there is power in you. Nikasikia mwingine akisema, mimi matendo yale huwa nafanya, hakuna wazimu mwingine kama mimi. Sasa unaona mtu anajiita wazimu, na ukweli kutoka hapo anaanza kufanya mambo mpaka watu wanashangaa, kwa sababu alijiita wazimu. Wazazi hapa tumeharibu maisha ya watoto. Unaita mtoto umbwa, na akifika form 2, form 3, akienda university anaanza kufanya kama mbwa. Anakuwa na wanaume kadhaa kwa sababu ulimuita mbwa. Kwa hivyo atafanya vile mbwa huwa wanafanya. Nitafungua hii biashara lakini sidhani kama itafanikiwa.
Mm.
Haitafanikiwa kwa sababu haudhani kama itafanikiwa.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuchukue nafasi yetu na tukalishe nuru ndani yetu, na tukatae kila uovu, kwa sababu tukiwa na uovu, tukatae kila uovu, kwa sababu tukiwa na uovu tuta attract mambo maovu, na tukiwa na nuru tuta attract mambo ya kiungu.
Mm. Amen.
Sina wakati mwingi wa kuingia ndani, lakini naamini ya kwamba Mungu atakusaidia kujua wewe ni chumvi ya dunia.
Mm.
Usikubali kukaa mahali ambapo pameoza. Panaweza kuwa ni nyumbani kwako, panaweza kuwa ni kazi yako, inaweza kuwa ni wewe mwenyewe. Usikubali uozo katika maisha yako.
Mm.
Usikubali uozo kwa watoto wako.
Mm.
Wewe ni chumvi, tia ladha kwa watoto wako, watabirie mambo mazuri, watangazie mambo mema, hata kama ni wajinga, waambie nyinyi hapa kwangu Hakuna nafasi ya wajinga, na ung'oe ujinga kwa ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukimaliza kung'oa ujinga kwa ulimwengu wa kiroho, sasa ufunze watoto wako kutia bidii kwa masomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama mtoto ni mjinga wa kuzaliwa, kama Yesu alirejesha afya ya yule jamaa alikuwa anakaa kwa makaburi akijikatakata, ni kitu gani hakiwezekani kwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yote yawezekana. Ningependa tusimame kwa miguu yetu. Oh, situkatae kila mambo yote ya giza. Situkatae kila mambo yote ambayo yanatufanya tuweze kukanyagiwa chini. Maandiko inasema ya kwamba chumvi ikipoteza ladha yake haina haja tena, ni kukanyangwa na watu. Kukanyangwa ni kitu mbaya sana. Wakati Mkristo amekosa ladha, anaanza kukanyangwa na daimoni za kila aina. Unapata kila daimoni ya magonjwa, daimoni sijui ya dhambi, sijui demoni ya kutoka wapi, inakuja kukwama kwako kwa sababu ulipoteza ladha yako.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I think I'm talking to somebody. Ya kwamba kulikuwa na ladha ndani yako ya wokovu. Watu walikuwa wanakuona wanasema, oh my God, dada fulani amekuja. Na kwa sababu dada fulani amekuja, we know things shall be okay. Sitapeleka mtoto wangu kwa pastor, nitapeleka kwa chairlady, kwa sababu najua chairlady mambo yake yako sawa, kuna msaada. Nitapeleka kwa dada fulani, nitapeleka kwa ndugu fulani. Hapo unafikia kiwango unasema sitampeleka, mimi nitamwekelea mkono, kwa sababu I know kuna ladha ndani yangu na nitaweka ladha kwa huyu mtoto. Inamisha tu kichwa chako, mwambie Bwana, siku ya leo natamani kung'ara, natamani kutia ulimwengu ladha tena katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo ninaishi Bwana, katika familia yangu, katika kazi yangu, natamani kuondoa kila uozo, natamani kuondoa kila aina yote ya harufu mbaya. Harufu mbaya. Yesu Kristo aliondoa harufu mbaya kwa mtumishi wake Lazaro, akamfufua kutoka kwa wafu, akamtoa kwa kaburi, mahali ambapo palikuwa pananuka vibaya. Nakumbuka mtumishi wa Mungu akisema, Baba ama Bwana wetu, sasa ni siku ya 4 na ananuka, lakini Yesu Kristo akatoa hiyo harufu mbaya. Si tunaweza kuondoa harufu mbaya kwa familia zetu? Si tunaweza kuondoa harufu mbaya kwa kazi zetu? Si tunaweza kuondoa harufu mbaya mahali ambapo tunafanya kazi? Wengine wetu mahali ambapo tunafanya kazi hata hatujulikani kama tumeokoka, hatujulikani, hata imani yetu haijulikani. Na mimi naona hata watu wa dini zingine wanaposoma habari wanavaa mavazi kuonyesha wao wanaamini dini fulani, lakini Wakristo wakiwa kwa kazi zao wameficha Ukristo wao. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba watu hawawashi taa na kuweka chini ya meza, wanawasha taa na kuweka mahali ambapo pameinuka, ili nuru ikaweze kung'aa kwa watu ambao wako ndani ya nyumba. Mwambie Bwana, siku ya leo natamani kung'aa, natamani kung'aa mahali popote nitakapoenda, natamani kuwa nuru mahali ambapo nitakapoingia, natamani kuweka ladha katika jina la Yesu aliye hai. Natamani kuweka ladha kanisani mwako Bwana, Natamani kuweka ladha katika familia yetu, natamani kuweka ladha katika wanarika Bwana, natamani kuweka ladha wanaponitazama Bwana wakakuone wewe, wanaponitazama Bwana wakaone msaada, wanaponitazama Bwana wakaone suluhisho katika jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 mwambie Bwana akusaidie, kwa sababu kuna shida mingi ambazo zimejaa kwa ulimwengu na zinangojea wewe na mimi ili tukaweze kuzitatua. Mimi sitatosheka na kiwango ambacho nimefika. Natamani kusonga mbele, natamani kusonga mbele ili nikaweze kusaidia ulimwengu, nikaweze kuweka ladha kwa mataifa katika jina la Yesu Kristo. Kuna vijana wanaoningojea mahali, kuna wamama wanaoningojea mahali, kuna wazee wanaoningojea mahali ambao kuna uozo ndani yao, wananingojea kwa sababu nimebeba chumvi ambayo itaondoa uozo, nimebeba ukweli ambao utaondoa giza, nimebeba ukweli ambao utaondoa kila unafiki wa shetani katika jina la Yesu aliye hai. I bless you and I thank you, my Father. Thank you for your people, oh my God. Ningependa tunapomalizia, ninapomwita mtumishi wa Mungu kwa haya madhabahu, umwambie Bwana nisaidie kukataa kila nguvu ya uovu, kukataa kila nguvu ya dhambi inaponiangusha Bwana, sitaweza kung'aa, sitaweza kuongeza utamu na kuongeza ladha kwa dunia yangu. Mwambie Bwana, natamani ukaweze kunisaidia nikasimame na kila aina yote ya nguvu, nguvu ya dhambi, mambo yote ya ushetani, mambo yote ya giza nimeyakataa katika jina la Yesu aishie milele. Nimekataa nguvu ya giza katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi nimeikataa. Siko tena chini ya dhambi, siko tena chini ya dhambi, niko ndani ya neema Bwana, na neema inanifundisha kukataa kila uovu na kusema hapana kwa mambo yote hayampendezi Mungu. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya neno lako. Tusaidie kung'aa, tusaidie kuweka chumvi na kuweka ladha tena kwa dunia hii, kwa sababu haya ni mapenzi yako, na Mungu Baba unatamani tuweze kufanya mapenzi hayo katika jina la Yesu. From the man of God in the mighty